Yesu wangu alikubali kusulubishwa kwa lile kosa lisilokuwa lake.
Bwana aliteswa msalabani akatekwa mate, ili mimi nawe tuwe huru. Mshahara wa dhambi ni mauti, ili mimi nawe tuwe huru. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kuwa ukarimu wake akajifanya dhambi, ili tupate wokovu, akafa msalabani. Kifo cha ajabu,
Je, unajali ama wapuuza tu?
kifo cha ajabu.
Je, unajali ama wapuuza tu?
Usherati tena ni wa nini dada? Na ugomvi tena ni wa nini baba? Masengenyo tena ni ya nini mama? Na ulevi tena ni wa nini kaka? Mambo ya dunia yanapita, tujihadhari tusizame kwenye dhambi. Tunahitaji uhuisho, matengenezo na tusilale.
Wakristo wote tumekuwa huru kutokana na kifo chake Yesu.
Wokovu tulipata kutokana na ufufuo wake, ili Mkristo aaminiye apate uzima wa milele. Ili Mkristo aaminiye apate uzima wa milele. Kwa kuwa ukarimu wake alishinda mauti, ili tupate wokovu, apate utukufu wake, ufufuo wa ajabu.
Je, unajali ama wapuuza tu?
Ufufuo wa ajabu.
Je, unajali ama wapuuza tu?
Usherati tena ni wa nini dada? Na ugomvi tena ni wa nini baba? Masengenyo tena ni ya nini mama? Na ulevi tena ni wa nini kaka? Mambo ya dunia yanapita, tujihadhari tusizame kwenye dhambi. Tunahitaji uhuisho, matengenezo na tusilale. Usherati tena ni wa nini dada? Na ugomvi tena ni wa nini baba? Masengenyo tena ni ya nini mama? Na ulevi tena ni wa nini kaka? Mambo ya dunia yanapita, tujihadhari tusizame kwenye dhambi. Tunahitaji uhuisho, matengenezo na tusilale.